Shangaa kwa hiyo nyumba iliyojengwa kwa milioni 180, kampuni iliyopewa kujenga hile au supplier aliyopewa kupeleka vile vifaa alikuwa akiripua ripua. Tuliuliza, nipata kuuliza nikaambiwa kwamba kuna vifaa vile vimestop kidogo kwa sababu ya corona, lakini nilivyokwenda kuangalia uhalisia wenyewe ni bati zile za kawaida. Sasa mimi nikajiuliza hizi ndo zimetoka China? Maana imekuwa corona kila kitu. Naomba sana Mheshimiwa Waziri sana, tunakwenda kwenye kujenga mahanga, lakini na idara maalum hawa vikosi hawa wana uwezo wa kujenga hadi majengo ya serikali. Na ukiangalia hata pale TVZ Mkoroshoni wamejenga KMKM, wana uwezo. Kwa hiyo uwezo wao huu wapewe fedha wenyewe, wajenge wenyewe, wasimamie wenyewe. Naomba sana Mheshimiwa Waziri hilo lizingatie.
Suala lile lina uzi na si utamaduni wa Zanzibar.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jambo jingine kubwa la ajabu duniani kote, sijawahi hata kwenye TV kwa sababu sijatembea hata kufika Bujumbura Mheshimiwa Girai, lakini hata kwenye TV sijawahi kulikuta swala hili, kuikuta gari ya ng'ombe ya punda kutembea katikati ya barabara.
Kwa hiyo niombe sana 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 waheshimiwa wakuu wa mikoa, tuwaamini sana, ili lisimamieni kuhakikisha kwamba mnakaa na makamanda wenu wa mikoa suala lile. Mheshimiwa Nadra alilizungumzia hapa na mimi nataka nilizungumzie.
Naomba sana waheshimiwa wakuu wa mikoa na kamati za ulinzi na usalama pamoja na askari wa barabarani wanaosimamia swala haya, hebu na sisi Zanzibar tubadilike. Hata hapo bara ukenda huwezi kuyakuta maajabu yaliyoko huku Zanzibar, kwa sababu Zanzibar ni nchi ya utalii, na hata kama ni nchi ya utalii, sio utalii hule. Ng'ombe ni ng'ombe, punda ni punda, anaweza kuhogokwa akaingia barabarani akasababisha ajali. Leo huwezi kutoka, Mheshimiwa Mwenyekiti, kutoka darajani ukafika Bububu kama hujapishana na gari ya ng'ombe au ya punda. Kwa hiyo naomba sana swala hili Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, tuweze kulisimamia na kuhakikisha kwamba mitaa yetu, barabara zetu zinakuwa salama. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana kwenye suala la taa za barabarani. Mheshimiwa Waziri umezungumza katika kitabu hichi kwenye ukurasa wa 40 umesema kwamba unataka kuweka taa za barabarani. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa niseme kuna uzembe ulifanyika. Tena uzembe huu nilishauri nikamwambia kweli utavaaje kofia bila hujavaa suruali halafu utoke nje? Mfano, kuna barabara ile iliyokwendea kwa Nyanya zimetiwa taa, wakati barabara ile inatengenezwa kutoka Mahonda, taa zile zimetiwa kwa pesa, halafu zikang'olewa kwa pesa, zinataka kurejeshwa tena kwa pesa. Mheshimiwa Waziri, ilikuwa hili jambo hujalikuta wewe, lakini kwenye kufanya kazi ngui na ngozi ndio mwizi. Kwa hiyo naomba sana swala hili Mheshimiwa Waziri, uzembe kama huu kwa waziri wewe ninavyokuamini usije ukatokezea tena. Leo zimetiwa taa zile harama kibao, zimeng'olewa, halafu zinataka kurudishwa tena kuanzia Bububu hadi kwa Nyanya, wakati tulishauri kwamba taa zile kwanza zisitiwe, ingojwe barabara imalizike. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, ukitizama fedha ambazo kwamba zimepotea pale, hata kama ni msaada, kama ni ufadhili tumepata wapi, zingepelekwa kwengine, zikawekwa sehemu nyingine, tunahitaji hizo taa sehemu nyingine. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kilichofanyika pale ni uzembe, na naomba sana Mheshimiwa Waziri, una wizara ngumu kusema la ukweli, nzito, lakini nina imani kwa ufanyaji kazi wako na majembe ulionao pale wakuu wa mikoa na ma-DC utafanya kazi vizuri.
Malizia Mheshimiwa, muda wako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme tu naunga mkono hoja kwa mara ya pili 100%, na niwaombe wajumbe wote wote kwa heshima kubwa tuipitisheni bajeti hii ya wizara hii bila ya longolongo yoyote. Tumpe kijana mwenzetu Mheshimiwa Masudi akachape kazi, na nina imani kwamba yale malengo yaliyokusudiwa yataweza kufikiwa. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa, nakushukuru kwa mchango wako. Sasa naomba nimwite Mheshimiwa Haji Shaban Waziri. Nilimtaja na Profesa Omar Fakihi lakini simuoni, basi atafuatiwa na Mheshimiwa Shaibu Hassan Kaduara.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii nami niweze kuchangia hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa nilikuwa nataka kulizungumzia eneo la halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri zetu nilikuwa naomba ufafanuzi. Nilikuwa naomba ufafanuzi kwa maana ya kwamba halmashauri zetu hapo awali zilikuwa zina watu ambao wanajitolea, na kuna watu wamejitolea ndani ya miaka 15, 10, lakini hatimaye zikawa zinatokea nafasi hizo sasa watu waajiriwe. Lakini utaona kwamba hawa ambao walijitolea miaka yote hiyo wameachwa, wameenda kuchukuliwa watu wengine. Hapa naomba ufafanuzi Kwa nini watu hawa wakaachwa na wao walianzisha? Naomba ufafanuzi hapo. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba, sijui niseme kama ni ushauri sasa huo. Madiwani ni watu ambao wamechaguliwa, ni watu ambao wanatumikia wananchi, lakini madiwani hawa hawana uhakika wa maposho au mishahara, hawana uhakika. Mimi mawazo yangu alikuwa anasema kwamba sasa, Mheshimiwa Waziri, ulikuwa uweke mpango maalumu wa madiwani, tena pesa zao ziwe kiwango kimoja, wasiwe wanazidiana. Maana hivi sasa wanazidiana mishahara yao baina ya wilaya na wilaya, mkoa na mkoa. Hii inawashusha hadhi. Pesa ndio inayompa mtu hadhi. Kwa hivyo huyu diwani huyu akiwa anapata 100,000, diwani huyu anapata 200,000, huyu anapata 100,000 anashushwa hadhi. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwamba madiwani wote viwango vao viwe vimoja, tena viwe vya uhakika. Maana sasa madiwani wanafikia miezi miwili mitatu hawajapata chochote. Hii hali inakuwa sio hali nzuri kwa madiwani. Lakini jingine ambalo nilikuwa nataka kuzungumza, swala la vituo vya daladala. Mheshimiwa, tunazungumzia masuala ya usafi, lakini wakati mwingine mimi hushangaa, mimi ninayetoka Kiboje na kuja mjini kusubiri daladala kwenda shamba na kurudi, wakati mwingine mtu anaumwa, lakini vituo vyetu havina vyoo. Usafi huu utapatikanaje? Mtu huyu akishikwa na haja ndogo anaenda wapi? Maana yake ni kwamba atatafuta kichochoro, halafu utamwadhibu, lakini unamwadhibu ulikuwa aende wapi? Hukumwekea mahali mbona? Hili naomba tuliangalie sana, kwa sababu hatuna kituo chenye uhakika. Hebu tujaribu kutengeneza vituo vile vyenye uhakika, watu wetu na mahitaji mengine wawe wanaweza kuyapata kwenye vituo hivyo. Niondoke hapo tuende kwenye swala la vikosi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi hapa nilikuwa nataka niviunge mkono vikosi vyetu, niwapongeze kwa kazi kubwa waliofanya. Ni kazi kubwa mno, ni kazi ya kutolewa mfano, ni kazi ya kupongezwa. Waliweza kusimamia ulinzi katika uchaguzi na ikaonekana kwamba tumefanya uchaguzi kwa salama na amani, hakuna hata aliyenyukuliwa. Watu hawa wanalinda nchi yetu katika hali ya juu. Mimi nifikiri kwamba pongezi zao tuwaongezee mshahara. Hawa watu wanafanya kazi katika mazingira magumu na wanakutana na vishawishi tofauti tofauti. Tutakapowapa mishahara midogo, maana yake ni kwamba watashawishika na kufanya vitendo vya kupokea rushwa. Kwa hiyo tuwaongezeni mshahara watu hawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapokwenda kwenye vikosi vya KMKM, hawa ni watu ambao wanafanya kazi ya ulinzi kwenye bahari. Hebu tuwaulize mahitaji yao ili wapate vyombo vya kileo, maana vyombo hivi vya kileo wakivipata ndio wanaweza wakakumbana na watu ambao wahalifu wa baharini. Tuwasaidie ili waweze kupata vyombo hivyo. Lakini nilikuwa nataka kuzungumzia chuo cha mafunzo. Chuo cha mafunzo, dhamira kuu ya hapo ni kwamba wale wanaofanya makosa wapelekwe kule ili wakapate mafunzo ya tabia njema, wakirudi vijijini waweze kuwa na tabia nzuri. Ushauri wangu kwamba sasa tufanye zoezi la makusudi, watu wanapokwenda kule wapate mafunzo tofauti tofauti ili wabadilike tabia wanaporudi mitaani, na ikiwezekana tuweke alau wiki siku moja wapate na mafunzo ya dini. Maana sasa tunaanza kuangalia kwamba watu wanatoka kule, wengine wakitoka kule siku ya tatu kajiba tena karejeshwa huko huko. Maana yake ni kwamba hakujifunza tabia nzuri.
Hebu tujitahidini tuwe tunawaza kuwepa tabia nzuri waweze kwenda vizuri. Nilizungumzia jeshi la JKU hapa kidogo, nilikuwa nataka maelezo yaeleweke. JKU tunapolizungumzia tunazungumzia watu wa aina mbili. Kuna watu ambao wapo kule wameajiriwa na kuna watu ambao wapo kule wanakwenda kujitolea. Mimi mwaka 81 nilikwenda JKU kwa ajili ya kujitolea. Nilikaa kule kwa muda wa mwaka mzima, nilikuweka Upenja kule, nikaweka na Dunga. Lakini miaka ile ukienda JKU kujitolea, huambiwi hata utoe shilingi moja ya kusaidia kule. Lakini leo vijana wetu tunapokuwapeleka kule, wanaambiwa wanunue mistin, wanunue fulana, wanunue sijui kitu gani. Sasa kiasi cha kwamba pesa wanatumia nyingi, wanachokitegemea kwamba kuajiriwa. Wanapokosa ajira wanarudi mitaani kulalamika. Mimi nilikuwa nikiomba ili jeshi la JKU wajipange, wachukue watu kwa mujibu wa uwezo wao, ili wasiwabebeshe majukumu. Maana wakiwabebesha majukumu hatimaye wanakuja mitaani kulalamika. Kwa hiyo ombi langu kwamba waende watu kujitolea kule, lakini tusiwabebeshe na majukumu mengine. Baada ya hapo, mimi naungana na Mheshimiwa Waziri kwa hotuba nzuri, na ninaomba wawakilishi wenzangu nyote tuipitishe hii bajeti pasina kipingamizi cha aina yoyote. Hata wale ambao waliashiria kuzuia, nawaomba sasa roho yao zisafike, wasizuie, ili tuipitishe bajeti hii moja kwa moja. Mimi naiunga mkono 100 juu ya 100. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante na kushukuru Mheshimiwa Haji Shabani kwa mchango wako. Sasa naomba nimwite Mheshimiwa Shaibu Kaduara, na kama muda utakuwepo nadhani nimpe nafasi Mheshimiwa Azza January.
Asante ndugu mwenyekiti kwa kunipa fursa hii wakati huu wa laishai, na mimi basi nichangie bajeti hii kwenye hoja ya Mheshimiwa Waziri mahiri, mchapakazi, mpenda maendeleo, ndugu yangu Masoud Ali Mohamed. Awali ya yote, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwanza niunge mkono hoja hii 100% plus, na naomba bilioni 256.9 ziidhinishwe bila matatizo yote. Na sababu kuu, kwanza, fedha hizi zitakuwa salama, hazina hofu yoyote kutokana na usimamizi wa umahiri wa waziri wetu huyu. Na mimi, waheshimiwa wajumbe wananifahamu, pahali ambapo na mashaka napo nakuwa siwi mnafiki, naongea moja kwa moja tu, lakini kwenye hichi na uhakika kama fedha hizi zinaenda kutendewa haki. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nije kwenye kikosi cha zimamoto. Kikosi hichi ni jana tu tuliona matukio ya moto, na kwa kweli wenzetu hawa tuwapongeze, lakini wana udhaifu wa vifaa. Basi niombe serikali kupitia wizara wawatafutie vifaa vya kisasa, kwa sababu nchi yetu tunaenda katika maendeleo, tuna majengo ya kisasa yalikuwa ni makubwa. Vifaa vile ambavyo ndugu zetu wanavyo havikizi kutokana na mahitaji yetu. Kwa hiyo namuomba sana waziri alitupie macho sana jeshi hili la zimamoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nende kwa wanamaji, watu wetu wa KMKM. Nimeona kuna chelezo pale ambapo bajeti zilizopita Bado kilizungumzwa chelezo hichi lakini hakikufanyiwa kazi. Basi kutokana na utumiaji mkubwa wa fedha za kigeni kwa serikali kuondosha vyombo vyetu hapa kuvipeleka Mombasa kufanyiwa service, naomba sana chelezo hichi sasa kijengwe, lakini katika hali ambayo kitatusaidia hata meli zetu zile ambazo ziko hapa kubwa ziweze kutumika kufanyiwa service, ili fedha hiyo ibakie kwetu, na huu utakuwa ni chanzo kimoja kikubwa sana kwa wanamaji wetu kwenye chelezo hichi hapa. Naiomba sana serikali kupitia wizara suala hili litoe kipaumbele na liweze kutekelezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuende kwenye kikosi cha JKU. Mimi mwenyewe ni askari ambaye nimefunzwa kupitia JKU, na kwa kweli niwashukuru sana, wamenijenga hata ukakamavu. Chombo hichi kiendelee kuangaliwa sana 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 na kipewe nguvu na kipewe wataalamu, kwa sababu nguvu kazi ipo, iongezewe wataalamu ili ndugu zetu ambao wanapita pale kwa kujitolea wakitoka watoke na ujuzi. Kwa hiyo namuomba waziri kwenye kikosi hichi kikaongezewe kazi, kikaongezewe nguvu ili kazi ifanyike iendelee. Mheshimiwa Mwenyekiti, chuo cha mafunzo ni kama vile kimetupwa. Ningemwomba sasa waziri apitie vizuri mafungu ya vyuo ya chuo cha mafunzo kwa lengo, kwanza hawana majengo, majengo yao machakavu sana, lakini vile vile mitaala ambayo inatumika kwenye vyuo vya mafunzo haiwasaidii wale wanafunzi wanaopelekwa pale, ndio maana wakitoka bado tabia mbovu zinaendelea. Kwa hiyo wanakuwa sio wahitimu wazuri. Kwa hiyo namuomba sana Mheshimiwa Waziri, chuo hichi akarekebishe mitaala yake na kiwe tija kwa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuje kwenye wapiganaji wetu kwenye upandishaji wa vyeo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana na sina hofu sana kutokana na makamanda ambao wameteuliwa kutoka kwenye chombo chetu kikuu, kwenye jeshi letu ambalo lina utendaji mkubwa sana uliotukuka. Basi naomba sasa wakawaangalie hawa wapiganaji wetu wa chini, upandishwaji wao wa vyeo usiwe ule tena wa kutumika upendeleo, ili kila mmoja ajihisi yuko katika nchi yake na ajihisi kama kapewa haki kutokana na anavyojituma. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikitoka hapo nirudi kwenye serikali zetu za mikoa. Kwa kweli viongozi wetu wa mikoa wanajitahidi sana na wanastahili sifa na pongezi. Na kwa kipindi hichi kifupi tumeona umahiri wao wa utendaji wao wa kazi. Maana kuna wengine ili kukupa ukakamavu hata push up wanakupigisha ili upate ukakamavu wa kufanya kazi vizuri. Mimi nampongeza sana RC wa Kaskazini Pemba kwa kitendo chake kile cha kuonesha kwamba hakuna kulegea kwenye kazi. Kazi zetu lazima tusiwe walegevu wenye kazi. Nchi yetu inahitaji kasi ya spidi 120 kwenda mbele ili tuweze kusonga mbele. Mheshimiwa RC, hongera sana. Lakini vile vile niendelee kumshukuru kwa mashirikiano makubwa mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba. Kwa kweli amekuwa msaada mkubwa sana ndani ya jimbo la Chake Chake kusaidia kutatua changamoto zetu. Namuomba Mheshimiwa RC aendelee kutuunga mkono, hasa akiangalia kwa kipindi hichi serikali bado haijatupa mifuko ya jimbo, tunatumia fedha za mishahara yetu kutatua hizo changamoto. Kwa hiyo bado tunahitaji kuungwa mkono na serikali yetu ya mkoa, serikali yetu ya wilaya, na wafahamu ni vijana mahiri, wanaweza kazi na wanapenda kazi. Kwa hiyo naomba tena muendelee kutuunga mkono. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala la vikundi vya madawa ya kulevya. Mimi katika jimbo langu ningemwomba mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa anishirikishe ndani ya task force yake Tukalimaliza hili tatizo. Kwa kweli ni kero, na hapa kuna kazi ya tofauti tofauti na kuzia nyingi ambazo zinasababishwa na vijana hao wanaokula unga, wizi wa mazao, uporaji na vingine vingine vingi. Lakini kwenye suala hili la wizi wa mazao bado mimi nasema kuna pahali tumekosea kupitia jeshi la polisi na serikali, tutasema serikali hapa kati, inaonekana kuna kitu tumekosea kidogo hapa, kwa sababu hapo awali zamani tulikuwa tunajua kwamba mazao huwezi kutembea na mazao bila ya stakabazi, lakini leo mtu anasubutu kutoka pengine Chonga anafika hadi Chake Chake Center na mazao bila kuulizwa. Sasa lazima huu wizi wa mazao utashamiri. Mimi ningeomba sana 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 serikali, na kwa hili ningemuomba mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba kupitia jimbo la Chake Chake. Jimbo la Chake Chake ni jimbo ambalo watu ni wastaarabu, wako salama na wanapenda amani. Kwa hiyo wakajitahidi sana viunga vya Chake Chake, Mtoni, Msingini, Minazini, Bandataka, umo mote muende kuwa salama, mkawe salama, ili watu watembee wawe na uhuru wao kamili, wasio na hofu ndani ya mji wao, ndani ya jimbo lao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye sehemu ya uuzaji, sehemu bubu za uuzaji vileo, nawaomba sana serikali hizi za mkoa na wilaya hizo sehemu wakazifanyie kazi, kwa sababu zinaendelea kushamiri. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile ningeomba sisi ndani ya Chake Chake, ukitoka Shungi hadi ukifika Chake Chake kuna karibu kilomita 6, hapo katikati yake hamuna kituo cha afya, lakini wapo wapiganaji wetu ambao wana kambi yao. Ningeomba sehemu ya Chanjaani, basi Mheshimiwa Waziri alione hili atuwekee kituo cha afya sehemu ya Chanjaani ili iwe msaada kwa hospitali yetu ya Chake Chake. Kikiwekwa kituo pale ni senta kwa kweli, kitasaidia wengi, kitasaidia majimbo hata ya Chonga. Kwa hiyo hili ningemwomba sana Mheshimiwa Waziri aliangalie sana.
Malizia Mheshimiwa, dakika 2.
Asante sana Mheshimiwa. Mheshimiwa, vile vile ningeomba masheha wetu wanafanya kazi nzuri, kwa hiyo washirikishwe zaidi na zaidi kwenye uingiaji wa watu na utokaji wa watu na tabia za watu ndani ya shehia zao. Kwa kweli wakilegea kufanya kazi hawa ndio wanaotusababishia matatizo makubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nawaomba sasa watu wa baraza la mji wakatumie penalty zile ambazo ni bylaws ambazo wametunga wao wenyewe. Kama wanaona ni uzito, kuna vijana wetu wa KVZ, kuna vijana wetu waliokwenda JKU, wawatumie hao. Lakini mwisho kwa kumalizia, Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba sana wananchi wenzangu wa Zanzibari, tusijifanye wastaarabu, bali tuwe wastaarabu kwa kusafisha miji yetu, kwa kutunza, kwa sababu hili ni tatizo sugu. Wewe ukiwa mmoja peke yako unataka umeziachia, halafu wa manispaa ukasema wapo watafanya. Ndugu yangu, kuwa mstaarabu, usijifanye mstaarabu. Asante sana mwenyekiti, naendelea kuunga mkono hoja hii 100% plus.
Asante Mheshimiwa Shaibu Kaduara kwa mchango wako. Na waheshimiwa wajumbe, mchangiaji wetu wa mwisho kwa leo, naomba nimwite Mheshimiwa Azza January Joseph.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa na mimi nafasi ya kuchangia hotuba hii ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nimpongeze sana waziri aliyeshughulika na kazi hii kubwa ya kuandaa bajeti hii na ripoti hii ambayo imejaa uelewa wa hali ya juu. Na moja kwa moja mimi naomba tu nianze kwa kumpongeza kwenye haya mafanikio ya wizara hii kwa kuweza kujikita katika masuala haya ya udhalilishaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya pongezi hizo pia naomba tu nipeleke pongezi hizi kwenye jumuiya yangu ya wazazi kupitia Chama cha Mapinduzi, kwa sababu na wao pia walikuwa ni wadau wakubwa wa kupigana na vitendo hivi vya udhalilishaji. Baada ya pongezi hizo, naomba niende zaidi kwa kina kidogo kuhusu hili suala la udhalilishaji.
Swala hili la udhalilishaji, ni waombe zaidi wakuu wa mikoa kwa mashirikiano haya walioyaonyesha, wazidi kudumisha elimu juu ya masuala haya, hususani maeneo ya vijijini, ili waweze kushirikiana bega kwa bega na wananchi wale katika kutoa maelekezo pale ambapo wanahisi kwamba panakwenda vibaya katika masuala haya. Masuala haya kama walivyotangulia kusema wenzangu, yanafuatana kabisa na masuala ya madawa ya kulevya. Hicho ndio kichochezi kikubwa kinachofanya udhalilishaji wa kijinsia pamoja na vitendo viovu kutendeka katika jamii zetu. Kwa hiyo niwaombe wakuu wa mikoa, kwa kuwa wao wako karibu zaidi na wananchi, waweze kuendelea kuwa wadau ili tuweze kulitokomeza janga hili. Baada ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia nigusie kwenye masuala ya NGOs. Tumeona kwamba NGOs imeweza kuipatia serikali kipato kikubwa cha fedha, na hizi NGOs ni zile ambazo zimekuwa ni za binafsi, lakini nimesikitika kuona kwamba katika NGOs zilizopata usajili mpya hasa kwa upande wa Pemba zimekuwa ni chache. Sasa nimuulize tu Mheshimiwa Waziri, sijui ni kitu gani kilichosababisha NGOs hizi zikawa kwamba usajili wake ni chache sana, hususan kwa kisiwa cha Pemba. Lakini pia nimeona kwamba kati ya NGOs 64 zilizofanyiwa usajili, kati ya hizo 64 tumeambiwa kuwa Unguja kuna asilimia 55 na Pemba sijui ni asilimia 9 kama hivi. Sasa hawa ambao wamefanywa, hawa naona kama wamefanywa wame renew mikataba yao katika huu usajili wa NGOs zao. Ina maana mwanzo tulianza vizuri, tulikuwa na NGOs nyingi, lakini huku tunakokwenda usajili wa NGOs mpya zinakuwa zinapungua. Sasa hapa nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri aweze kunisaidia ufafanuzi zaidi ili niweze kuelewa. Naona hizi takwimu inavyosema kati ya NGOs 98 zimepata usajili wa marejeo, ikiwa Unguja ni 57 na Pemba ni 41. Nilikuwa naomba ufafanuzi kidogo Mheshimiwa Waziri. Pia Mheshimiwa Mwenyekiti, katika NGOs hizo za kiserikali, mrajisi baada ya ukaguzi amegundua kuwa baadhi ya NGOs hawakufuata masharti na idadi ya hizo sio ndogo, sio kidogo. Wale ambao hawajafuata masharti ni wengi tu. Sasa kitu gani kilisababisha mpaka wakashindwa, wakawa wamesajili NGOs zao lakini wakashindwa kufata vipengele vinavyohusika, hata zikawa kwamba zinafika kutaka kufutiwa usajili wake? Nilikuwa naomba kidogo na hapo ufafanuzi, Mheshimiwa Waziri. Baada ya hapo, Mheshimiwa Waziri, mimi naomba nisiende mbali sana kwa kuwa nahisi tu kwamba muda pia unakaribia kuisha na wenzangu washachangia mengi, ila niendelee kukupongeza sana kwa kazi nzuri uliofanya wewe pamoja na wizara yako, na niunge mkono ripoti hii kwa 100%. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Aza kwa mchango wako. Waheshimiwa wajumbe, na mimi nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri na watendaji wote wakiwemo wakuu wa mikoa kwa kazi nzuri anayofanya, lakini pia nichukue nafasi hii kumwomba Mheshimiwa Waziri atakapokuja kesho ajitahidi sana. Waheshimiwa wajumbe wametaja madiwani na masheha, lakini pia na mwakilishi wa Dimani anawataja na hao masheha na madiwani wetu waweze kufikia yale malengo, kwa sababu wana kazi kubwa na kazi ngumu wanazozifanya katika maeneo yetu na ni msaada mkubwa kwetu. Kwa hiyo Mheshimiwa, nadhani hili ukaliangalie vizuri ili uweze Mheshimiwa wajumbe, waheshimiwa, kwa hayo basi naomba niahirishe kikao hichi mpaka kesho saa 3 asubuhi barabara.
Naam, mtazamaji wa ZBC, huyo alikuwa ni mwenyekiti wa Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Mwanasha Hamisi Juma, ambaye pia ni mwakilishi wa jimbo la Dimani. Kwa jioni hii ya leo alikuwa akikiongoza kikao hichi cha Baraza la Wawakilishi ambacho ni kikao cha 8, na kama mlivyomsikia tayari amehairisha kikao hadi kesho panapo majaliwa saa 3 kamili Za asubuhi. Niseme tu kilichokuwa kinaendelea katika ukumbi huu jioni hii ni wajumbe ambao walikuwa hawajachangia bajeti hii ya hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ kwa mwaka wa fedha 2021/2022 ndio walikuwa wanaendelea kuchangia, na bila shaka wale ambao hawajapata fursa hii, basi kesho panapo majaliwa na wao wataendelea kuichangia. Hatuna la ziada. Wajumbe ndio wanaondoka kwenda kupumzika na kufanya mambo mengine muhimu yanayowakabili. Kwa niaba ya wenzangu wote tulioshirikiana kwa